Bado tuko uwanja wa Kwaraa hapa halmashauri ya Babati na niko moja kati na mashabiki wa Simba. Hebu niambie mambo vipi kaka?
Shwari kaka.
Wanakuita nani?
Wananiita Godison.
Hebu niambie umepokeaje matokeo ya leo?
Kiukweli nimeumia sana brother mimi kwa sababu sikutegemea kitu kama hichi yani. Kwa kutegemea na kikosi chetu kilivyo, wanacheza yani kama wamechoka sana yani.
Bwana, naambiwa kwamba eti hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba nyinyi mmewakwepa Yanga kucheza nao fainali. Ni kweli?
Hapana, sio kweli, maana sisi wenyewe tunawatamani sana yani. Kwa sababu kutokana na nini? Sisi wenyewe hatuelewi msimu wa tatu hivi, msimu wa tatu hapa hivi hatujapata chochote. Kwa hiyo tunatamani yani, kwa sasa hivi tulivyokuwa na matarajio kama tumekuja kama mashabiki, tulikuwa na ari yani, tulikuwa tunatamani kwenye mechi ya leo tushinde ili tuweze kucheza fainali na Yanga. Sasa hatujui yani kama timu yetu kama Simba sisi wana mpango gani, hatuelewi wana mpango gani, maana mpaka sasa hivi yani hatuna furaha, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko hapa. Mechi imeisha muda, lakini tunaangalia ndio tunaendelea kushangaa.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Simba hauelewi Simba wana mpango gani?
Yaani hatuwaelewi kabisa. Hebu wakae waambie msimu wamejipangaje na hizi mechi zilizobakia kama hii dabi ya tarehe 15 wana mpango gani? Maana sisi wenyewe tunaumia. Yaani sisi ndo tunaumia.
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa mkoani Manyara.
Hapa hapa brother.
Aisee, ni kilio kikubwa sana kwa wakazi wa Manyara hususan mashabiki wa Simba, si ndio?
Yaani mashabiki wa Simba alafu ndo asilimia kubwa hapa tumekuja uwanjani yani, lakini ndio hivyo tumeumia.
Bado nazidi kupiga stori na mashabiki mara baada ya kumalizika kwa nusu fainali ya kibabe ya CRDB Bank Federation Cup, na hapa niko na wadada. Mambo vipi?
Poa.
Na iona jezi kwa hiyo sidhani kama haja kuuliza ni shabiki wa timu gani. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Loveness, mshabiki wa Yanga.
Wewe ndio Loveness, mshabiki wa Yanga. Unaimbaje kuhusiana na matokeo ya leo?
Nimeenjoy sana boli. Kwanza matokeo leo amenifurahisha binafsi, maana mimi nilikuwa na enjoy tu boli.
Okay, dada unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Steven, shabiki wa Simba Manyara.
Hebu niambie umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ni matokeo. Mpira una matokeo matatu, tumefungwa, imetokea tumefungwa, basi tunaenda kujipanga kwa mchezo ujao.
Nipata maoni baadhi ya watu wanasema kwamba eti ho nyewe mmewakimbia Yanga katika hii fainali ndio maana mmeamua kucheza hivi, ni kweli?
Hapana, hatujawakimbia. Hii fainali ni fainali ya kombe la ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo imetokea tu bahati mbaya tukawa tumefungwa.
Asante. Umesema dada nani wanakuita?
Elizabeth Stephen, shabiki wa Simba Manyara.
Naomba nimalize na shabiki wa Yanga. Hebu naomba uniambie sasa, tayari nusu fainali imemalizika na taswira iko wazi kabisa kwamba mnakwenda kukutana na Singida Black Star. Hebu niambie nyinyi kama wana Yanga mmejiandaa vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri, mechi yetu tunajua, sisi tutafomu vizuri, matokeo tutapata mazuri, naamini kwa hivyo.
Ehe. Uniambia wanakuita nani?
Naitwa Loveness, mshabiki wa Yanga.
Wa hapa hapa Manyara. Mwisho kabisa kabla sijamaliza, nataka nijue tunaelekea pia, tumemaliza hii ilikuwa ni FA, lakini tunaelekea katika ligi kuu ya NBC na tarehe 15 ilikuwa ndio pigwa ile dabi. Hebu niambie kitapigwa akipigwi?
Kinapigwa, anayekataa kupiga anatuogopa.
Unaniambiaje da kitapigwa akipigwi?
Mimi kwa hapa mpaka tulikofikia, naomba GSM popote alipo, hii mechi ya dabi naitaka ili Simba asichukue kombe lolote, tunaitaka hii. Kwa hiyo tutacheza.
Waje uwanjani.
Waje uwanjani.
Hebu tuone t-shirt hiyo hapo uwanjani. Asante sana. Malaika Media tulisafiri takriban kilomita 600 au 700 hivi kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika mkoa wa Manyara, halmashauri ya Babati, na kikubwa cha msingi ilikuwa ni kukupa dondoo na uhalisia kabisa wa nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Tumeshuhudia hapa mabingwa tumeshuhudia hapa Singida Black Star wameweza kuenda katika hatua ya fainali, na hii inamaanisha kwamba watakutana na Yanga Sport Club. Haijulikani ni lini itakuwa fainali, ila kupitia Malaika Media tutazidi kukujuza mengi zaidi. Mimi naitwa Maganga Junior na kukumbusha kwamba endelea kusubscribe channel zetu kwa habari za michezo, habari za kimataifa, za burudani na nyinginezo nyingi tu. Hii ni Malaika TV. Mimi naitwa Maganga Junior.